Kwa hiyo tayari Zuchu anamjua mchawi wa mahusiano yake, so zile ups and down, mara kunyanyasika hapa na pale, yawezekana sababu ikawa ndio huyu mchawi wa mahusiano yake ambaye ameweza kujulikana. Ngoja nikusomee ujumbe huu ambao Diva ameweza kushare na sisi baada ya wao kuweza kumchokoza na kile ambacho ameweza kufichua kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, I mean ndoa ya Diamond na Zuchu na mchawi aliyopo katikati yao na nini hasa ambacho kinaendelea. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho kilichopo, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi. Lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuna maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare nawe hapa kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea na mchawi wa mahusiano ama ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Diva the Boss ameweza kutema nyongo. Awamu hii ameamua kufichua kila kitu na anasema hii ni step by step, anataka kumfichua kila mtu aweze kujulikana. Sasa ameweza kushare ujumbe huu hapa hivi, acha nikusomee kwanza, alafu mwisho wa siku nije nikwambie in short nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Anasema wamenianza na kila mtu kaona, hasa huyo bibi akae kwa kutulia, sio wewe unakaakaa unapigwa na baridi kali na mwanaume hakutaki, yuko bize na mkewe mpaka nakuuliza we huo uondoki? I say don't start with me, yaani mmetumana wote mniataki, kwani lazima? Anasema kwani lazima? Sitaki kufanya kazi, nimeamua kwa amani, naona mnakuja spidi, sio wewe umeomba kazi Crown. Anasema oh, nateseka, sitakiwi, nabembeleza, nimechoka kujipendekeza kwa familia. Anasema anampenda sana mkewe. Yani hapa Diva alikuwa ananukuu kile ambacho Aaliyah uwaga anakisema, na anasema kwamba anampenda sana mkewe, sio wewe ulikuwa unalialia. Anasema and you know exactly anampenda mkewe, haupendwi bibi, tuliza midosho. Anasema ati Juma I love you, unafiki tu, wangejua kuhusu wewe I say kaa kimya, sina shida na wewe, so usilete ujuaji wakati yako tunayajua, tunakustiri tu. Anasema please, mkiona najibu mjue mtu kaanza, kwa hiyo mimi nakuwa namalizia, twende mdogo mdogo, si mmetumana basi one by one yake mtayajua, maana I have receipts. Ameshare ujumbe huo hapo hivi Diva the Boss. Kwanza cha kushtusha zaidi hapo ni kwamba amegusia ishu ya Zuchu kwamba inawezekana hata yale mambo ambayo anapitia Zuchu kwa mahusiano yake, maana tunasikia si Diamond na muignore na vitu kama hivyo. Inawezekana ishu kubwa hapa ikawa ni Aaliyah. Unajua ishu ya Aaliyah ilikuwepogi huko before, lakini watu walichukuliaga poa wakaamini ishagaisha, kumbe inaonekana mpaka sasa hivi Aaliyah anamtaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna yote ile pale lazima mharibie Zuchu ili mwisho wa siku yeye aweze kuchukua nafasi. Sasa Zuchu ni wakati wake ambao anaweza kama amejua kwamba okay, kumbe muda wote mimi nateseka, kumbe mchawi niko naye hapa. So nini ambacho pengine kinaendelea ni kwamba ishu kubwa lazima Aaliyah atapanic. Tunataka tuone ile response ya kutoka kwa Aaliyah itakuwaje, lakini muhimu zaidi watu washajua tayari kwamba kumbe mchawi wa mahusiano ya Diamond na Zuchu kumbe ni Aaliyah. Sasa maoni yako ni yapi? Unadhani kwamba Diva pengine anaweza kama amechomekea tu kuropoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatafuta defensive mechanism ili asionekane kwamba yeye hajui kitu kinachoendelea, au pengine kuna ukweli kwenye hiki ambacho Diva ameweza kukisema? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.